Kwa nini kusanyiko la kwanza, lile kanisa la mwanzo, walikuwa na nguvu sana, walikuwa na upendo mwingi, walikuwa na ushirika sana, walikuwa wananena mmoja, walikuwa na nia moja, walikuwa wakimeshikamana zaidi kuliko kanisa la sasa hivi, kuliko kanisa la sasa. Kwa nini wale mitume wa mwanzo walikuwa na ushirika sana, walikuwa wameshikamana sana kuliko sasa hivi, kuliko kanisa la sasa? Naam, shalom shalom, na wasalimu kwa jina la Yesu. Tena nipende kuwakaribisha sana kwenye tafakari ya leo ambayo nitakuwa nikizungumzia na kuonesha ni jinsi gani kusanyiko la kwanza walikuwa na ushirika, waliwezaje, walikuwa zile nguvu zilitoka wapi, zile nguvu walizokuwa wanakuwa nazo za Mungu, za kuponya magonjwa, za kufanya mambo mengi ya ajabu, walikuwa nazo kwa nini? Kwa sababu ya ushirika wao, umoja wao, nguvu yao ya kushikamana, walikuwa na upendo. Ila sasa hivi utakuwa makanisa, madhehebu, hili liko huku, hili liko huku, hao wanaamini katika msalaba, hao wanaamini katika maji, hao wanaamini katika mafuta, hao wanaamini katika kuomba sana, hao wanaamini katika kuombeana, hao wanaamini katika yani mambo mengi mengi. Tutatafakari, nitaangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume anasemaje, kwa nini hao wakina Petro. Kuna muda nilikuwa nazungumza nikawa nawaza hivi sisi wa sasa hivi wa Kristo wa sasa tungekuwa sisi ndo tumeachiwa imani, tumeachiwa ile huduma na Kristo, tungeipeleka mbele, vizazi vijavyo vingeikuta? Na hisi hii imani ingeishia njiani, vizazi vinavyokuja visingeikuta. Anzia hapa Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41, anzia 41 anasema, nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. 42 Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na kusali na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Na kuwa na vitu vyote shirika. Kwa hiyo hawa watu ilikuwa ni jamii ya watu ambao walikuwa wana falsafa moja, wana nia moja, wana lengo moja, wanaishi wakitazamia nyoka wa shaba, wakimtazamia Yesu na wakinufaika katika zile kazi na zile huduma walizokuwa wakifanya. Ina maana kila mmoja alikuwa anamtazama mwenzake, kila mmoja alikuwa anamuona mwenzake kuwa faida, kuwa wa maana, kuwa chombo cha kumjenga mwenzake. Ndio maana walishikamana, ndio maana walikuwa na nguvu hizi za kuwavuta watu, wakapenda ile lifestyle, wakapenda zile namna zilizokuwepo. Lakini sasa hivi sisi tunaokuwa makanisani huku, tunavyoishi mienendo yetu, tulivyoshikamana, hakushawishi watu wengine kuja kujumuika kwa sababu hatuna ushirika. Hatuna ushirika. Hatuna ushirika. Some tena hapa katika hii Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 4 mstari nitaanzia 31. 4:31 hapa imeandikwa hivi: hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika, pakatikiswa, wote wakajaa na Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Wakajawa na Roho Mtakatifu, wakajawa na nguvu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. 32 Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, ni mali yake mwenyewe. Hapana hata mmoja aliyesema kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu wote walikuwa na viwanja au nyumba, waliviuza wakaleta thamani ya vitu vile vilivyouzwa.
Hawa watu walikuwa na ushirika, unaona, walikuwa na upendo, walikuwa na ushirika, walikuwa wananena, wana nia moja, hapakuwa na matabaka. Kila mmoja alimtazama mwenzake kama nafsi yake. Waliitimiza au waliishi ile amri inayosema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako, waliishi. Ndio maana nguvu ya Mungu ilikuwa katikati yao. Ila sasa hivi tumegawanywa vipande vipande. Huyu Moravian, huyu Pentecoste, huyu AGT, huyu TAG, huyu Mitume, huyu Romani, huyu KKT. Watu wote tumegawanywa gawanywa. Ndio maana nguvu ya Mungu haionekani kwetu. Ushirika hatuna, upendo hatuna. Makanisani humu wamejaa watu ambao matabaka ndo yamejaa, husuda ndo zimejaa, wivu ndo zimejaa, fitina ndo zimejaa, urafi, masengenyo, kila kitu, kila uchafu umejaa humo. Ni kwa sababu hatuna ushirika, hatuna ushirika mmoja, hatuneni mamoja. Ndio maana na nguvu ya Mungu haliwezi kudhihirika kwetu. Kwa kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu kwa sababu lilikuwa na ushirika, lilikuwa na upendo, lilikuwa hakuna matabaka, hakuna aliyemtazama mwenzake kama kitu fulani, alimtazama, kila mtu alimtazama mwenzake kama nafsi yake, kama yeye anavyojiona ndani. Ndio maana hapa akasema wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwenye mahitaji, kwa sababu wote waliokuwa na viwanja waliviuza, wakaleta thamani ya vile vitu vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, na kila mtu akagawiwa kwa kadri ya walivyohitaji. Hapa anasema katika 32 anasema na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapakuwa na mmoja aliyesema kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe. Ina maana hao watu walikuwa hawajitazami wao wenyewe, kila mtu ubinafsi katikati yao haukuwepo. Waliishi katika umoja, walinia moja, walinena moja. Ndio maana walikuwa na nguvu za Mungu. Ila sasa hivi makanisani kuna nini? Kuna kila aina ya uchafu. Hapa tuone katika Wafilipi ambayo inasema kwamba Wafilipi 2 inasema kwamba pale ukisoma kuanzia mstari kama watatu wanasema kwamba kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, aangalie na mambo ya watu wengine. Ubinafsi ndio unasababisha watu tuwe na fitina, tuwe na usuda, tuwe na wivu, tuwe na masengenyo. Ubinafsi ndio unasababisha. Ubinafsi ndio unasababisha. Kwa hiyo kanisa la kwanza hawakuwa na matabaka, hawakuwa na tabaka la maskini, hao ni watu ambao hawathaminiwi. Hapakuwa na tabaka la watu walionasho. Ndio maana walikuwa na nguvu ya Mungu sana. Ndio maana walikuwa walimdhihirisha sana Mungu aliyokuwa ndani yao, kwa sababu walikuwa na ushirika, walikuwa na upendo, hawakuwa na matabaka, hawakuwa na ubinafsi. Kila mtu alimtazama ndugu yake kama nafsi yake. Sasa hivi tuna changamoto sana ya ubinafsi, ndio maana tuko hivi, ndio maana nguvu ya Mungu haidhihiriki kati yetu. Kwa nilikuwa nakutafakarisha juu ya hilo jambo, kanisa la kwanza waliishije? Ndio maana walikuwa na zile nguvu, ndio maana walikuwa na ule uwezo, ndio maana walikuwa na walifanya mambo makubwa. Ila sasa hivi kila kitu kimeharibika kwa sababu kila mtu ni binafsi, kila mtu anaangalia mambo yake. Basi neema ya Kristo ikawa pamoja na nyote. Amen.